Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdah la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nimekuja mbele yenu tena kwa ajili ya kupeana faida hizi inshallah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie faida hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Lakini pia ikiwa bado huja subscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe pamoja na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa zangu. Inshallah khairi. Leo nitakusomesha tiba ya mtu ambaye anapata maumivu makali ya mwili. Kuna watu hawalali usiku, kuna watu hawalali mchana, kuna watu hawalali wakati wote. Wao ni maumivu tu ya mwili, viungo vinauma, mwili unauma, kichwa kinauma. Sometimes unakuta mtu hata kufanya kazi hawezi, mwili wote unauma, mwili wote umechoka. Sasa mtu kama huyu tiba yake nini? Tiba ya maumivu ya viungo, sawa, mwili kuuma, mwili kuchoka, tiba yake nini? Tusikize kitabu chetu hichi ambacho kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inasema rawa Muslim fi sahihihi an Uthman ibn Abil As annahu shaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waj'an yajiduhu fi jasadihi mundhu aslama faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dha yadaka ala alladhi ta'alluma min jasadika wa qul bismillah thalatha wa qul sab'a marrat a'udhu bi'izzati llah wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Hadithi anasema rawa Muslim, hadithi ikipokea al-Imam Muslim fi sahihi, katika sahihi yake, an Uthman ibn Abil As, na yeye kaitoka kwa Uthman ibn Abil As radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Huyu bwana Uthmani annahu shaka ila rasulillah, siku moja alishtakia kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam waj'an, kwamba yeye ana maumivu, maumivu ambayo yajiduhu fi jasadihi, ana maumivu ambayo yamempata katika mwili wake, mundhu aslama, pale aliposilimu. Kwa Uthmani ibn Abil As alishtaki kwa bwana Mtume kwamba yeye ana maumivu ya mwili, aliposilimu tu mwili wote ukawa una maumivu, ukawa unauma. Kwa akamwambia Mtume, nifanyeje ili maumivu yangu ya mwili yaondoke? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume akasema kumwambia, ili maumivu yako ondoke, dhaa yadaka, eka mkono wako, ala alladhi ta'alumu min jasadika, ile sehemu ambayo inauma katika mwili wako. Mtume akamwambia, ili kuondosha maumivu makali ya mwili wako, basi chukua mkono wako wa kulia, kisha weka katika ile sehemu ambapo panauma, pana maumivu. Tuko pamoja? Kisha akasema waqul, kisha soma dua hii. Ukishika mkono wako ile sehemu ambapo kuna maumivu makali, kama ni kwenye kiuno, kama ni kwenye kichwa, kama ni kwenye nyonga, kama ni tumboni, kama ni mgongoni, lakini weka mkono wako wa kulia kwenye ile sehemu ambayo inauma. Waqul, kisha sema hivi bismillah thalatha marati, utasema hivyo mara tatu. Kwa ukishaweka mkono wako wa kulia kwenye ile sehemu ambayo inauma, jambo la kwanza sema bismillah mara tatu. Tuko pamoja? Waqul, kisha utasema dua hii saba marati, mara saba. Kwa utasema bismillah mara tatu, kisha utasema dua hii mara saba. Dua inasema hivi: a'udhu bi'izzatillah wa qudratihi min shari ma ajidu wa uhadhiru. Narudia, a'udhu billah, anasema a'udhu bi'izzatillah wa qudratihi min shari ma ajidu wa uhadhiru. Narudia mara tatu, a'udhu bi'izzatillah wa qudratihi min shari ma ajidu wa uhadhiru. Inshallah isome dua hii mara saba. Ukitoa tu mkono wako pale, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukifanya ndani ya siku 3, basi maumivu yako yote ya viungo yatapona, maumivu yako yote ya mwili yatapona, Na yataondoka, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala hutopata maumivu sawa kwa muda mrefu sana, na Allah atakujalia utapona maradhi yako. Kwa ukiwa una maumivu ya mwili, ikiwa una maumivu ya viungo, basi tumia dua hii. Weka mkono wako katika ile sehemu yenye kuuma, kisha tusoma bismillah mara tatu, kisha tusoma dua hiyo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Uthman ibn Abil As. Kwa na wewe fanya hivyo, inshallah Mwenyezi Mungu atakuponesha maradhi yako, maumivu yako ya mwili, na Allah atakufanyia pesa inshallah. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Tuombe Allah tufanyie pesi, na mimi sina la ziada isipokuwa tu tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi